Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa baad. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji katika idhaa hii bora, niseme tu kwamba leo nimekuletea kitu muhimu sana kwako ambacho kimsingi kinahitajika katika maisha yako, nacho ni ulinzi na ufumbuzi wa masala mazima ya afya yako. Katika afya bwana, ndio kila kitu. Unajua Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameeleza kwamba idha sa'altumullaha fas'aluhu al-afia au qaddimu al-afia, yani mnapomwomba Mungu chochote, hata ukifanya maombi kwa maana ya dua ukamwomba Mungu akupe chochote kile, jambo la kwanza unatakiwa uanze kumwomba Mungu akupe afya njema, kwa sababu bila afya, hata ukiwa tajiri, hata ukiwa na mke mzuri, hata ukiwa na chochote kile, ukiwa na miji hela na mali mbalimbali, haziwezi kuwa na maana kwako ikiwa ni mgonjwa na sasa ukiwa una hali mbaya. Ndio maana tukasema kwamba afya ni kitu muhimu sana. Katika kipindi changu kitamoleka na kuangazia mfumo mizima ya afya yako, vipi utakuwa salama, lakini vipi tunakusaidia wewe ambaye tayari umekwisha kuwa na maradhi uweze kuwa salama, uweze kurejea katika hali iliyokuwa bora, na wewe ambao bado haujapata maradhi tunakusaidiaje ili usiingie katika maradhi. Hii ndio fursa ambayo iko mbele yetu hapa. Na leo katika mwendelezo wa vipindi vyangu, leo nataka nikuoneshe tu baadhi ya mashine ambazo ni muhimu sana. Katika tafiti zinaonesha sasa hivi watu wengi wanakufa kutokana na maradhi ya kushindwa kufanya kazi vizuri figo zao, na hii tunasema ni kufeli kwa figo, yani kidney. Zinafika sehemu kidney zinashindwa kufanya kazi yake kwa maana ya figo. Kwa lugha nyingine hii ya Kiarabu tunasema ni tunaziita ni alkula au alkila. Hizi hufika sehemu zikashindwa kufanya kazi. Na unajua kwa nini zinashindwa kufanya kazi hizi figo? Kwa sababu zinabebeshwa mzigo mzito sana kwa zama tuliokuwa nazo. Ndio maana nakwambia leo kuna kitu special kwa ajili yako. Wakati wa nyuma tutaona wazee wetu walikuwa wakitumia vyakula vya asili katika uoto wa asili na bila kutegemea upandaji, labda kutegemea mbolea katika mazingira kama hayo. Lakini leo utaona kwamba vyakula vingi tunavyokula sasa hivi sio vyakula vile vyenye kuota katika uoto wa asili wa kutoka katika udongo, bali lazima tutumie nafasi ya kuweza kutumia mbolea ili kuweza kuotesha mazao ambayo tulikuwa tunaweza kuyatumia kwa sasa hivi. Sasa na haya mazao tunapotumia mbolea, mbolea zile pia zina absorb, zinanyonya baadhi ya chemicals mbalimbali ambazo kimsingi baadaye zinakuja kuwa pia ni tatizo katika miili yetu katika namna moja ama nyingine. Lakini licha ya hayo, tukiacha hivyo, fahamu kwamba kuna hizi cholesterol, mafuta mbalimbali ambayo tunayatumia yanakuwa si mafuta salama, kwa sababu si mafuta ya vitu asili kama ambavyo wazee walikuwa wakitumia mafuta ya karanga, mafuta ambayo unaangalia ya vitu vya asili ambavyo vinapelekea kulinda mwili, vinakuwa havina shida. Kitaalamu kuna mafuta aina mbili ambayo yapo katika mwili. Aina moja ni bad cholesterol na aina nyingine ni good cholesterol. Tunazungumza hivyo tuna maana gani? Tunamaanisha kwamba yako mafuta ambayo yamebeba anwani ya LDL. Hii tunasema ni bad cholesterol, ni mafuta mabaya sana ambayo hayatakiwi yawepo kwa kiwango kikubwa katika mwili wako. Lakini kuna HDL, haya tunaita ni good cholesterol, yani ni mafuta mazuri ambayo mwili unahitaji ili uweze kuwa katika hali iliyokuwa bora sana. Kwa hivyo tunasema mpenzi mtazamaji, kutokana na hali kama hiyo, watu tunakula vyakula vyenye mafuta ambayo yenye kuleta madhara katika miili yetu, tunatumia vyakula ambavyo vyenye masumu mbalimbali, chemicals mbalimbali, hali ambayo inapelekea figo zetu kidney zinashindwa kufanya kazi yake vizuri. Na sio tu hivyo, fahamu ya kwamba tunapozungumza leo kuna vitu vingi vinavyosababisha miili yetu ivune sumu mbalimbali. Mfano kuna comprimido. Comprimido tunasema ni hizi vidonge mbalimbali ambavyo watu wamekuwa wakitumia alhubub, vidonge mbalimbali hivi. Endapo utapokuwa unaumwa, jiulize mara ngapi umeenda hospitali, umetumia dawa mara ngapi? Basi vile dawa ambazo unatumia Mara kadhaa wa kadhaa, fahamu unavuna sehemu ya vininu kwa maana ya sumu, mabaki ya chemicals ambazo zimetumika katika uandaaji kuitoa hiyo dawa katika natural kuja kwenye medicine moderne. Inapokuja huko kwenye moderne, maana yake lazima kuna vitu vinatumika, ukemia unafanyika pale na chemicals mbalimbali zinatumika ili kufanya katika hali hiyo ambayo tunayoizungumza. Katika hatua hizo zinapelekea kwamba miili yetu, ikiwa utatumia vidonge mara kadhaa, mara miezi, mara miaka, basi fahamu kwamba kidogo kidogo, kwa asilimia chache sana, utakuwa ukivuna zile chemicals mbalimbali katika mwili wako, na hii mara baada ya muda mwingi sana unaipata kwamba inakuja kuwa ni tatizo katika mwili na vyanzo vya migogoro ya mwili wako unaanzia hapo. Lakini kama si hivyo, kuna injection. Wanasema injection ni injection kwa maana ya sindanos. Watu ambao mnafahamu, ikiwa una maradhi unaumwa, basi kuna wakati mwingine ukatakiwa aidha utumie vidonge au injection, kwa maana injection, vidonge au sindano. Sindano pia zinachukua dawa na dawa hizo zinaingizwa katika mwili. Dawa hizo pia miongoni mwa hizo dawa zina chemicals mbalimbali. Ndio maana baadhi ya nchi za wazungu, China huko baadhi ya maeneo wamekwisha achana kabisa na dawa hizi za medicina moderne. Wao wanatumia sana medicine natural kwa sababu wanaamini kwamba hapo ndo pana usalama unaotokana na kuulinda mwili usipate maradhi mazito yanayofanya figo ziweze kufeli. Mpenzi mtazamaji wangu, katika hatua hii najaribu kukuweka sawasawa uweze kufahamu viko vitu vingi sana vinapelekea miili yetu kuwa na sumu nyingi na kushindwa kufanya kazi vizuri. Figo zetu ambazo zinafanya kazi ya kuweza kuchuja sumu hizi, ufika wakati zikabebeshwa mzigo mzito sana. Na mfano wake ni kwamba unaweza kuona gari ndogo pickup yenye uwezo wa kubeba mfano tani 1.5, lakini unaweza ukabebesha tani 3 mpaka 5 na ikabeba na baadaye ikaondoka, ukajisifu, ukasifu gari yako ina nguvu, itaenda. Lakini gari kama ilikuwa imepangiwa kwa namna ilivyotengenezwa kiwandani, labda ilikuwa ishi miaka 5, itaishi miezi 6 na inakufa. Kwa nini? Kwa sababu imebebeshwa mzigo, inabeba mzigo kinyume na utaratibu ambao uliokuwa umekadiriwa. Hivyo hivyo katika mwili wako mwanadamu, figo zetu, figo zako ambazo ndo zinafanya kazi ya kuchuja sumu na mafuta mbalimbali na visivyotakiwa kuishi katika mwili viende nje kwa njia za aina mbili, aidha haja kubwa kwa maana ya kupata choo kikubwa, au haja ndogo kupata choo ndogo kwa maana ya kuweza kutoa uchafu katika njia hiyo ambazo nimeweza kutajia. Na hii ni kazi ya figo, ndo zinafanya kazi nzito kabisa. Kwa hivyo masumu yanavyokuwa mengi, machemicals yanavyokuwa mengi, yanapelekea kwamba figo zinafanya kazi na kufika wakati zikazidiwa. Fahamu katika figo zako ewe mpenzi mtazamaji, figo za mwanamume zinakadiriwa kuwa na ukubwa wa miligram kuanzia miligramu 125 mpaka miligramu 170 ukubwa wa figo yako wewe mwanadamu, na hasa kwa mwanamume. Lakini mwanamke yeye figo yake inakadiriwa kuwa na miligramu 115 mpaka miligramu 155 kwa figo za mwanamke. Sasa hii ni katika vipimo vya kidaktari. Lakini juu kidogo ya figo kuna kitu kinaitwa ghudatu al-qadriya, yani kuna tezi ambayo inaitwa al-qadri. Hii tezi ni tezi muhimu sana, ambayo hizi tezi zinapatikana, ziko mbili juu ya kila upande mmoja kwenye figo, na hizi tezi zinafanya kazi maalum ya kutengeneza hormones za aina mbili. Kuna hormones ambayo inaitwa adrenalina, na hii kuna adrenalina. Hizi adrenaline ni hormones maalum ambazo pia huwa zinatengenezwa, na mara nyingi sana huwa pale mtu anapokuwa kwenye maeneo ya hofu, akapatwa kitisho, akapata wakati mzito, akawa na wasiwasi na hofu kubwa sana, basi hii tezi huwa inatengeneza hizo hormones kwa haraka, na ni hormones ambazo huwa zina hatari. Ndio unaona mtu ukisikia tunasema kwamba hofu inaua, mtu anaweza akafa kwa hofu. Maana yake huenda ikafikia sehemu hii figo zikatengeneza hizi hormones kiwango kikubwa sana na ikaleta shida katika maisha yako. Mpenzi mtazamaji wangu, nataka nikuoneshe mashine ambazo tuko nazo hapa, na hizi ni mashine ambazo katika mwaka 2001 wazungu kadhaa hasa katika nchi ya Marekani walitengeneza. Mr. Peter na Mr. Roderick ambao ni madaktari wakubwa sana, walipewa tuzo ya Nobel mwaka 2001, na hii tuzo walipewa baada ya utafiti namna ya kuweza kuunda kifaa ambacho kitakuja kusaidia figo zako wewe katika usalama wa mwili wako ili kuweza kutoa vineno, kutoa suzaz, kwa maana kufanya lavage katika mwili wako ili mwili uweze kuwa vizuri. Ndio maana wakatengeneza Hizi mashine mbalimbali ambazo zimepewa anwani ya detox, kwa maana inafanyika detoxification. Hapa ni usafishaji wa mwili, kutengeneza lavage, kuondosha uchafu ndani ya mwili. Ndugu yangu, kuna mtu hapo ulipo mwili wako umeshakuwa na sumu ndani ya mwili wako, inawezekana nyoka akawa na afadhali, yani wewe ukawa una sumu nyingi zaidi, na unapotumia hizi mashine unapoweza kutoa hii sumu ukaona mwenyewe. Nitakuonesha katika masiku ya baadaye, katika kipindi kijacho nitakuonesha uweze kuona namna wazungu katika nchi mbalimbali, mataifa kadhaa. Nitakuletea mataifa wapi hapa India, Marekani, lakini pia Ujerumani, Portugal unasema kule Portuguese ambako ni Ureno, lakini pia Venezuela. Nitakuonesha mataifa ya Spanyola namna ambavyo watu walivyokuwa wanaweza kutoa sumu, wanakimbia watu kwenda kwenye mashine hizi, foleni kabisa, wanakwenda makundi kwa makundi kwenda kufanya huduma hii ya kutoa sumu. Huduma muhimu sana ambayo pia ningependa na wewe ujitahidi kupata hii huduma. Zamani tulikuwa tukisikia watu wakiaga hapa katika mataifa ya Kiafrika, matajiri wanakwenda Ulaya kwenda kusafisha damu. Unajua, ukisikia hivyo haina maana ya kwamba inafika kule damu ndio inatolewa sasa inaanza kusafishwa kwa mazingira hayo. Hapana, ingawa ziko namna za kuweza kuwa mtu akatolewa damu yote kabisa iliyoko ndani ya mwili wake na akawekewa nyingine. Yani wakati damu nyingine inatolewa na huku nyingine inaingia katika mwili, hufika sehemu huduma hiyo ikafanyika kwa gharama kubwa sana. Lakini wengi walikuwa wanatumia huduma ya kusafisha damu katika mfumo wa kuweza kufanya detoxification hii ambayo tunazungumza muda huu. Kwa leo nataka nikuoneshe mashine ambazo tuko nazo. Hii ni makina, na hizi mashine kwa asilimia kubwa sana ni mashine ambazo nataka nikuoneshe, utaona vile ambavyo zinafanya kazi katika wakati huu ambao tulikuwa nao. Nataka nikuoneshe kitu kimoja muhimu sana. Mashine yetu hii unaona ina belt, itakuwa ina belt hizi, naweka hapa vizuri ili tuweze, kuna kitu hizi hapa ambazo nitaka nikufahamishe vizuri sana wakati ambapo itakuwa nikikuelekeza nini ambacho tunafanya kupitia hii mashine. Ni mpya kabisa, ni mpya kabisa. Nataka nikuelekeze namna ambavyo tunaweza kufanya ili uweze kuona katika hatua hizi. Unaona mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji, angalia hapa, nimeshika kitu hichi hapa. Hii niliyokamata hapa ni tunasema ni plug ambayo inatumia katika mashine yetu hii na ni bado mpya kabisa. Plug hii tutaichomeka hapa katika sehemu maalum ya mashine yetu ambayo ni hii hapa, tunaichomeka kama ifuatavyo. Maana yake hapo inakuwa tayari tumeichomeka hiyo plug na itakwenda moja kwa moja katika sehemu ya umeme ili tuingizie moto katika mashine yetu hii ambayo unaiona. Lakini pia mkononi mwangu hapa na kitu hichi hapa, kitaalamu tunaita array. Hizi ni maalum sana. Katika mwaka 2011, yani watunzi wa hizi detox wamepata tuzo ya Nobel kabisa kwamba hawa ni watu ambao wametoa msaada mkubwa sana kunusuru mamilioni ya watu, kwa sababu idadi kubwa ya watu wanaokufa sasa hivi inaonekana wanakufa kutokana na kufeli kwa mafigo, na hii kutokana na kiwango cha matatizo ambayo tukutana nayo. Hii ni arrays. Unaona array hii tukifungua hapa, hii ina plug, na array hii unavyoiona hii ndio ambayo inaovuta sumu na mafuta kutoka katika mwili wako wewe. Na hii ni array ambayo tutaichomeka. Ukitazama hapa kuna plug, nadhani tutachomeka kwenye plug kama ilivyo, baadaye tutakuonesha vizuri katika ukaribu kabisa. Naona baada ya kuchomeka hapa kwenye mashine yetu hii, array itakwenda katika chombo maalumu ambacho ndio kitavutia hiyo sumu yako au uchafu katika mwili wako. Hii tunasema tunakwenda kufanya lavage, kwa maana tirar sujudad fora de corpo, yani kutoa uchafu nje ya mwili wako. Mashine yetu hii ina uwezo kufanya kazi mara mbili, ikashughulikia watu wawili kwa mara moja. Naona hii ni array inashughulika na mtu mmoja, na hii hapa ni nyingine tena array inaweza kushughulika na mtu wa pili. Kwa tunaweza kutoa sumu, kutoa mafuta haya vineno, tukafanya lavage kwa wakati mmoja, watu wawili tunaweza kuwafunga. Hizi mashine tunazo za kutosha, tunazo mashine kama 10 hizi. Kwa maana yake tunaweza kushughulikia watu 20 kwa wakati mmoja kwa kufunga watu wawili wawili. Hii nimekupa kama sample kuweza kuona. Sasa hii ni hatua moja ama nyingine tunaweza kufunga. Wakati tunamshughulikia huyu mtu kuweza kumfunga huyu, kuna kitu hichi hapa ambako hii inaitwa ni connector. Hii ni inasimama sehemu ya kama sensor maalumu. Ukitazama kitaalamu hii Tutamvisha mtu ambaye tunashughulikia kumsaidia, tunamvisha katika mkono wake namna hii, na tukivisha inakuwa ameivaa namna hii. Kisha hii plug tunaichomeka katika mashine yetu hii hapa. Kazi yake nini hii? Hii ina supply kama earth. Ukiangalia ni kama earth ambayo inafanya kazi kwenye ngozi ili kuweza kuhakikisha kwamba popote pale katika mwili penye kuwa na uchafu, sumu, mafuta, basi yanayayushwa katika mwili wako. Utaona mfano ni kama huu ambao nimeweza kuelekeza mpenzi mtazamaji wangu na mfuatiliaji kwa wakati huu. Hii ni mashine muhimu sana ambazo Ulaya katika nchi mbalimbali huko wanazitumia, na nitakuonesha, utaona mashine hii ambayo nakuonesha mimi hapa ndizo ambazo wanatumia katika mataifa mbalimbali kama ulivyoweza kuona. Lakini nataka nikuoneshe pia hii ni belt. Belt hii ni na maana gani? Namaanisha kwamba huu ni mkanda maalumu ambao huu mkanda unakuwa hivi kama unavyouona, ni mkanda maalumu na unakuwa hivi. Huu mkanda una plug hii, na plug hii automatically huwa tunapomsaidia mgonjwa tunafanya hivi, mpenzi mtazamaji wangu, kama ilivyo hii plug inakuja katika sehemu yake. Unaona sehemu ziko mbili za plug hapa. Hii ni ishara ya kwamba tunaweza kufunga belt mbili kwa kuwasaidia watu wa aina mbili. Kwa tunaichomeka hapa plug kama hivyo, inakuwa tayari hiyo plug hapo. Tunaweza kuona moja kwa moja huyu mtu tunaweza kumfunga hii belt vizuri kabisa, na baada ya kumfunga ikawa yuko tayari kwa ajili ya kuweza kutumia kama ambavyo utaona hapo katika skrini yetu tutakuonesha vile ambavyo watu wamekuwa wakitumia. Kwa hii tunaweza kufunga watu wawili, ndio maana belti zinakuwa ziko mbili. Belti moja hii unamfunga mtu mwingine na belti nyingine unamfunga mtu mwingine. Na hapa baadaye tutakuonesha namna ambavyo inavyoweza kustart mashine yetu tukaiwasha na ukaona na pia kuna namna yake ya kuseti. Naona mashine yetu ina uwezo mzuri sana na inatoa sumu. Kuna watu inaweza ikatoa sumu mpaka mtu uchafu unatoa hadi harufu. Kuna watu umeweza kuwatoa sumu unashangaa mpaka vinakuwa uchafu kama matope yanatoka ndani ya mwili. Unaweza ukashangaa kama hivi haya mambo yanatoka ndani ya mwili wangu. Naam, kwa sababu tayari ukiona wewe unatembea hivi unajisi uko salama, ila ndani watu wameoza vibaya sana. Ili usipate matatizo ya figo, figo zikafeli, na figo zikifeli maana yake ni mtihani. Chukua hatua sasa, njoo haraka sana upate huduma hii ya detox au lavage. Tufanye kazi ya kusafisha miili yetu, tutoe sujudad ili miili yetu ibaki kuwa leve, ibaki kuwa normale, porque esse problema de sujidade é muito, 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 muitas pessoas têm muito esses problemas. Unaona watu wengi sana wana tatizo hili la sujudade. Kwa njoo tufanye lavage inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaona mambo yanakwenda vizuri sana. Na hii hata katika mifumo ya Uislamu ilielezwa hii katika miaka mingi sana, karne ya 7, wakati Mtume wetu Muhammad tayari ilielezewa hii taaluma ambayo jamaa wamekuja kuitengeneza. Na sasa nitakuonyesha pia mpaka kiwanda hapa leo katika wakati huu. Baada ya kuonyesha hii, nataka nikuoneshe uone kiwanda ambacho walivyokuwa wakitengeneza hizi mashine. Kiwanda ni kama hichi hapo unavyoangalia, tazama hapo. Okay, hicho ndio kiwanda ambacho kilitengeneza hizi mashine na walifika hatua wakapewa tuzo kwa sababu wameokoa watu wengi sana. Yaani wewe hapo ulipo usipofanya detoxification, usipofanya hii lavage, una hatari sana ya kupoteza maisha yako.
Kwa sababu figo zako zitafika wakati zinazidiwa na zitashindwa kufanya kazi yake. Hebu fikiria watu wangapi leo wamepata maradhi mazito na wamepelekea kufika sehemu maisha yao yamekatishwa kwa sababu tu ya kuwa figo zimeshindikana. Inasemekana watu milioni 500, milioni 500 kwenye kila mwaka dunia nzima wanapatwa na maradhi haya yanayotokana na tatizo la figo kushindwa kufanya kazi vizuri. Hebu fikiria katika watu milioni 500, huenda nawe ukawepo miongoni mwa hao. Ili usiwe miongoni mwa hao, fanya haraka sana kuja kufata hizi huduma. Hizi mashine zetu ni mashine original kabisa na ambazo zimetumiwa katika mataifa mbalimbali kama ambavyo nitakuonesha katika maeneo mbalimbali. Na kwa ufupi tu nikwambie, mashine hizi zimetumiwa na watu wenye rika mbalimbali, wakubwa kwa wadogo, na anaweza kutumia mashine mtu ambaye akiwa hata ana umri wa miaka 10 anaweza kutumia mashine kuanzia miaka 10, lakini pia anaweza kutumia mashine hii hata mtu mzima miaka 60 au kuendelea anaweza pia akatumia. Na ni muhimu sana kwa watu wazima, kwa sababu watu wazima ndio ambao wanapata matatizo zaidi ya mafigo kutokana na utendaji wa mwili kuwa unashusha uwezo wake. Kwa hivyo ni mashine muhimu sana hizi, tuwe tayari kwa ajili ya kuweza kufanya huduma hii. Nikwambie tu kwamba nifuatilie tena kwenye kipindi kingine ambako nitaanzia hapa nilipoishia ili kuendelea mbele, ni kuoneshe namna gani mashine zetu zinavyotenda kazi katika moja ya hatua za ufafanuzi wetu. Ni mimi dokta wako Dr. Sheikh Sabas El Kubra, ambako kwa sasa ninapatikana hapa Kongo, na namba zetu za simu za Kongo ni hizo hapo ambazo unaziona, nina Orange pamoja na Airtel. Kwa hiyo unaweza kutumia namba ya Orange hiyo hapo, na namba ya Airtel ni hiyo hapo ambayo unaiona. Namba hizo zote ni namba za Kongo, tupo Lubumbashi. Kwa hivyo unaweza ukaona kabisa moja kwa moja tutapata huduma, tutakusaidia. Unaweza kufika hapa na mambo yakawa vizuri kabisa. Asante, nikuage kwa leo, nikwambie chao chao hadi otra hora, wakati mwingine. Naam.